Watamiliki miliki mji huo. Watamiliki miliki. Yeah. Mji wa furaha na amani. Yeah. Watamiliki miliki. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Sifa na mabudu, kanisa nzima tunasimama. Haleluya, kanisa nzima tunasimama. Tunaanza na wimbo wa wokovu 24. Ikiwa tuna wanawazuia, hamko mnaona, mnawaambia wanaowazuia tu wanakuwa pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Ee Mungu. Haleluya. Makofi, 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 makofi. Woo! E Mungu, e Mungu mwenye kweli, na kuamini sana maneno yako yote milele hata nite kati nitakusaidi, nategemea Bwana ahadi yako. Baba, nategemea Bwana ahadi yako. Baba, nategemea Bwana. Oh, nyakati zika uchungu, ni heri kuamini, naweka roho yangu kulindwa na wema uliye unifundi kuita jina, naona tumaini, nategemea, ona tumaini na nategemea Baba, naona tumaini, nategemea, oh, ninavyoomba kweli, najua wasiki yaliyo mema kwangu, na najua waya, oh, katika shida, oh, waweza kuni, oh, wanichukua mimi kama masumbuko. Baba, wanichukua mimi na kama masumbuko. Baba, wanichukua mimi na masumbuko. Baba, wanichukua mimi na masumbuko. Baba, watuchukua sisi na masumbuko. Baba, wanichukua mimi na masumbuko. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Tuko katika shamba la Bwana. Hallelujah. Tuko katika shamba la Bwana. Hallelujah. Shetani kuzimu aliaye. Hallelujah. Shetani kuzimu aliaye. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, Roho wa Bwana shuka. Roho wa Bwana shuka. Roho wa Bwana shuka. Roho wa Bwana shuka.
Haleluya, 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 haleluya. Amena, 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 amena. Oh, haleluya, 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 haleluya. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, Bwana, ni wewe. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Oh, ni wewe, ni wewe, ni wastahili, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, oh, ni wewe, ni wewe, kimbilio, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe. Oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Baba. Oh, ni wewe. Oh, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili wewe Bwana, unastahili, nani kama wewe kuabudiwa, Baba wetu, kuabudiwa. Basi abudu Mungu, abudu Mungu kwa sauti yako, abudu Bwana kwa sababu anastahili kuabudiwa, anastahili kuinuliwa, anastahili sifa. Fungua mdomo wako uliabudu jina lake, fungua mdomo wako msifu, muabudu na kumwinua Mungu wako, muabudu na kumtukuza. Hakuna aliye kama na yeye. Ho, haleluya. Abudiwa. Bwana uhimidiwe, uinuliwe, utukuzwe kwa sababu unastahili sifa na shukrani zina wewe. Tunaliabudu jina lako na kuliinua jioni ya leo. Unastahili katika maisha yetu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi watoto wadogo wataenda pamoja na mwalimu wao Rurangira siku ya leo katika room namba 3 kwa ajili ya mafunzo ya watoto, na tupate kwenda kusikia neno la jioni ya leo. Haleluya. Kuanzia miaka 2, 3, 4, 5 mpaka 9, basi watakwenda kule na sisi tupate kusikia neno la siku ya leo. Walipomaliza mbegu walizani wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelea. Yesu wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelea. Oh, walipomuua Yesu walizani wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelea. Oh, walizani wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelea. Nzuri.
Kuwa pamoja nanyi na kufurahia kuabudu pamoja nanyi.
The last few weeks we've been just doing short reminders on the values of our church.
Wiki tatu zilizoisha huko tulikuwa tukikumbushana tu kwa ajili ya misingi ya kanisa letu,
The things that are important to us
vitu ambavyo ni vya muhimu sana kwetu wakati wote,
all the time. The foundations we've built this house upon.
misingi ile tunayoijenga kanisa hili au nyumba hii,
The gospel of Jesus Christ,
ambayo ni Injili ya Yesu Kristo, neema ya Mungu, kuwa watu wenye kuongozwa kwa Roho Mtakatifu pamoja na neno la Mungu,
the grace of God, being people of the Spirit and the Word, and who love the bride of Christ, his church.
na wale wanaopenda bibi harusi ambaye ndiye kanisa.
I want to just briefly mention a few more today.
Kwa hiyo leo kwa uchache nitakwenda kuzungumza mengine madogo,
One is that we love his presence.
ambao jambo mmojawapo kati yayo ni kwamba tunapenda uwepo wa Mungu.
We want to be with Jesus.
Tunapenda tuwe pamoja na Mungu.
Isn't that right?
Si ndio hivyo eti?
Peter said to Jesus, where else could we go?
Paulo alisema ya kwamba Bwana, tutafaidi nini?
You alone have the words of eternal life.
Kwa sababu ya tunapaswa kujifunza neno la uzima wa milele.
So we want to be where Jesus is.
Kwa hiyo tunapenda tuwe pale ambapo Yesu Kristo alipo.
In the Old Testament, Moses said to him, if you don't go with us, I don't want to go.
Na katika Agano la Kale Musa akasema kwamba Bwana, usipoenda nasi sisi hatupendi kuondoka.
And the Lord sent a pillar of fire and a cloud.
Na Mungu akashusha wingu la moto na wingu la kuongoza mchana,
Signs of his presence.
ambayo ilikuwa ni alama ya utukufu wake.
So we want to be people that love to be with Jesus.
Kwa hiyo tunapenda tuwe watu ambao tunatamani na kupenda kuwa pamoja na Mungu na Yesu,
We love to hear his words.
kupenda kusikia neno lake,
We love to worship him.
kupenda kumwabudu,
We love to receive the Spirit, share the gifts, to be amongst God's people.
kupenda kupokea Roho. Tunapokuja kanisani tuwe miongoni mwa watu wa Mungu,
That when we hear his word preached,
wale wakati tunaposikia neno lake likihubiriwa,
we're hearing God speak to us.
tunasikia Roho wa Mungu au Mungu pekee akizungumza ndani yetu,
That when we worship him,
ya kwamba wakati tunapomwabudu,
when we lift up our voices in praise,
wakati tunapoinua sauti zetu na kuliabudu jina lake,
it says he inhabits our praises. He comes and lives here amongst us.
ya kwamba yeye anashuka kwa ajili ya utukufu wa sifa zetu,
We believe in Jesus, Emmanuel, God with us.
kwa sababu tunaamini ya kwamba Yesu Kristo Emanueli ambaye ndiye Mungu pamoja nasi.
Amen?
Amen.
So we want to be people of his presence.
Kwa hiyo tunapenda tuwe watu wa uwepo wake.
We want to be a family.
Tunapenda tuwe familia.
The church is a family.
Kanisa ni familia ambaye Mungu ndiye baba wetu,
God is our Father. And through Jesus Christ, we become brothers and sisters.
na kupitia Yesu Kristo tunakuwa wakaka na wadada wa ndugu.
And this morning, we had a demonstration of family, praying for blessings.
Na hii asubuhi tulikuwa na uonyeshaji wa familia ni nini wakati tulipokuwa tukimwombea mtoto Blessings.
In God's house,
Katika nyumba la Bwana
there's room for everyone.
kuna nafasi kwa ajili ya kila mmoja.
In my Father's house, there's many rooms.
Katika nyumba ya baba mwangu kuna makao ya kila mmoja.
A room for Swahili,
Nafasi kwa watu wenye kuzungumza Kiswahili, nafasi kwa watu wanaozungumza Kiingereza,
room for English, and room for Svenska.
kwa nafasi kwa watu wanaozungumza Kisvenska.
Many rooms
Nafasi nyingi, makao mengi katika nyumba moja,
in one house. That's a bit like our church.
kama jinsi ilivyo kanisa yetu.
Today we've got 5 meetings.
Leo tunakuwa na mikutano tano
Different room for different groups.
ambao kuna nafasi kwa ajili ya makundi tofauti tofauti, lakini nyumba moja.
But the same house. But as a family,
Lakini kama vile familia,
we love one another.
lazima tupendane mmoja kwa mwingine
And we share and we help one another.
na kusaidiana mmoja na mwingine.
That we expect to be stronger because everyone has something to bring.
Kwa hiyo tunatarajia kuwa wenye nguvu kwa sababu kila mmoja anachangia lile alilo nalo.
We honor mothers and fathers.
Tunaheshimiana baba na mama, tunawapenda watoto
We love children. And that they've got a Gifts to bring,
Na wote kila mmoja ana zawadi ambayo Mungu alimuumba nayo ya kuleta vitu vya kusema tugawe pamoja.
things to share. We want the richness of a family.
Tunapenda utajiri wa familia.
We don't want to just come to a place on a meeting.
Kwa hiyo hatupendi kuwa kama vile watu wanapokuja hapa wanakuja kama vile kwenye mazungumzo au kwenye nafasi ya mkutano. Hapana.
Once a week on a Sunday, hey,
Ambapo tukikutanana siku ya Mungu tu tunasalimiana jambo jambo.
jambo, karibu. And then for the rest of the week,
Kisha hii wiki ingine yote
pretend these people don't exist.
tunakuwa kama vile hawa watu hawako, hawana chochote cha kufanya na Mungu,
Have nothing to do with it. Don't see them, don't pray with them,
wala hauwaoni, hauombi pamoja na wao. Wiki yote inaisha, hamjuliani hata hali, hamsaidiani, hamuhimizane moja kwa mwingine.
don't help them, don't encourage them. What kind of family is that?
Sasa hiyo itakuwa familia ya aina gani?
Once a week I show up in your house and eat your food.
Ya kwamba moja kati ya wiki ninakuja katika nyumba yako, ninakula chakula chako,
Take and take and then disappear.
nachukua chakula nakula, kisha naondoka, kisha nikuone tena wiki kesho.
See you next week. What kind of family is that?
Ni familia ya aina gani hiyo?
Do you want to be a part of a family like that?
Je, mnapenda muwe miongoni mwa familia ya hivyo?
I don't want to be a part of it.
Mimi sipendi kuwa miongoni mwa familia ya hivyo.
I want to be a part of a family that really cares for one another.
Ninapenda niwe katika familia ile inayomjali mmoja kwa mwingine.
That when there's trouble, we gather around and we pray and we help.
Familia ambayo wakati kunakuwa tatizo tunakusanyika kwa pamoja, tunaombea.
When someone has a need, we share and we help.
Wakati mtu anapokuwa na hitaji tunaligawa na tunalitendea kazi.
I want to know how you're doing.
Ninapenda nijue unaendeleaje huko.
I want to pray for you. I want you to pray for me.
Napenda nikuombee na wewe uniombee.
And we want to use the gifts we've got the whole week.
Na tunapenda zawadi ambazo tulizozipewa tuzitumikishe kazi wiki nzima au juma mzima.
Is Jesus worthy to be praised on a Sunday?
Je, si ni Yesu pekee tu, kwani ni Yesu pekee ndiye anayestahili sifa siku ya Mungu?
Is he?
Ni yeye pekee, sivyo?
Is Jesus worthy of praise on a Sunday?
Je, ni Yesu anayestahili sifa siku ya Mungu?
We would follow him on a Sunday.
Kwa hiyo ambaye tutakayemfuata siku ya Mungu, sivyo?
What about Monday?
Je, sasa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu?
Wednesday? Saturday? What about those days?
Je, sasa hizo siku uko busy na Mungu wako au?
Jesus is Lord of our whole life, isn't he?
Yesu anapaswa awe kiongozi wa maisha yetu yote, sivyo?
Yeah. He's Lord of our whole life.
Yeye ndiye kiongozi wa maisha yetu yote.
So it matters how we follow him through the whole week.
Kwa hiyo inajalisha sana wakati jinsi tunavyomfuata Kristo katika wiki yote mzima.
There are some shops that are open 24/7.
Kuna shopu zingine ambazo huwa zinafunguliwa masaa 24,
24 hours a day,
ambao masaa 24 kwa siku, ambayo yanafunguliwa kwa siku 7 kwa wiki, na yanafunguliwa miaka mia tatu makumi siku 365 kwa mwaka wote mzima.
7 days a week, 365 days a year. You could go to a shop and buy a Coke.
Na unaweza ukakwenda kununua, ukanunua chochote kile unachokipenda.
If you could do that in a shop,
Kama tunaweza tukafanya hivyo kwenye maduka.
shouldn't the church be the place where you can always meet Jesus
Je, sasa kanisa isingelikuwa nafasi ambapo mtu anastahili kukutanana na Yesu Kristo wakati wowote ule?
and always encounter him
Na kila wakati, kila saa unajikuta uko pamoja na Yesu na kujua upendo wake?
and know his love? I think the answer is yes.
Nafikiria kwamba jibu itakuwa ni ndio.
But if you think the church is a building,
Lakini ukifikiria kwamba kanisa ni nyumba, hii jengo, ndio kusema kwamba ni lazima uache hii jengo wazi kila wakati.
then you have to keep the building open. If you think the church is a meeting,
Lakini ukiwaza kwamba kanisa ni mkutano,
then you have to run a meeting the whole time
ndio kusema kila wakati ni lazima ufungue, uwe na mikutano ya kila wakati juu kanisa isifungwe na usiache.
and never stop. But if you think the church is the people,
Lakini ukifikiria kwamba kanisa ni watu,
that means wherever I meet you, whenever that is,
ndio kusema pale popote ambapo mtu yupo pako kanisa.
I can encounter the church and I can encounter
Na naweza kuamini ya kwamba pale natia hapo kanisa na kufanya mambo ya kanisa kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
the church is the people.
Kwa hiyo kanisa ni watu.
It's the people spreading through the city,
Kanisa ni watu ambao imetawanyika katika mji wote huu, kukutanana katika manyumba, katika hoteli kama hivi, katika kazi, nafasi mnazo katika makazi na katika njia za kutembea.
meeting in homes, in hotels, at work, in the street. The family of God taking the presence of God to The whole world.
Familia ya Mungu ambayo inachukua utukufu wa Mungu na kupeleka katika dunia yote mzima.
Somebody say amen.
Acha tuseme amen mpendwa.
This is our calling.
Kwa hiyo huo ndio wito wetu.
The very last thing, very, very short.
Na jambo la mwisho ambalo ni fupi, muda umekwenda.
Time has gone. In our church, we don't have superstars.
Katika kanisa letu hatuna wastari,
We have super team.
bali tuko na kundi za kistari.
We're about the team.
Tunajenga ukundi.
We're about working together,
Tuna ule kutenda kazi kwa pamoja, kusaidia mmoja kwa mwingine, kuhudumiana kwa mmoja na mwingine, na kuondoa kusaidiana katika kukomaza zawadi ya kila mmoja.
helping one another, serving one another, releasing gifts. We believe in working together as a team.
Tunaamini katika kutumika pamoja kama vile kundi.
Jesus turned the whole thing upside down.
Yesu aligeuza mambo yote haya akayageuza kuyaweka chini.
He said, you're not going to lead the way the world does it.
Akasema sihitaji nyinyi muongoze kama jinsi dunia inavyoongoza.
Out in the world, the first will be first,
Kwa sababu katika dunia yule ambaye ni kiongozi wa kwanza anakuwa ni wa kwanza tu, na wa mwisho anakuwa ni wa mwisho tu katika dunia.
and the last will be last. But in the kingdom of heaven,
Lakini katika ufalme wa mbinguni, wale ambao wanapenda wao wa kwanza, wao wa mbele, wale wanaosema kwamba hey, munitazame mimi tu,
those who want to be first, those who want to say, hey, look at me. Hey, everybody, this is all about me.
hey, kila moja hivi vinanihusu mimi tu, wale walivyo watakuwa ndio wa mwisho.
They're going to be last. And those who are last, who are just serving everyone,
Na wale ambao ni wa mwisho wanaomtumikia Mungu hawana haja ya kujionyesha, wakisaidiana katika kupenda na katika huduma,
helping and loving, quietly being faithful.
wakiwa waaminifu na kunyenyekea, Yesu hatawanyakua na kuwaleta kuwaweka mbele.
Jesus said the last,
Ndio maana akasema wa mwisho watakuwa wa kwanza katika ufalme wake.
they'll be first.
Haleluya.
And he said, if you want to be a leader,
Kwa hiyo akasema kama unapenda uwe kiongozi, ndio kusema unapaswa uwe mtumwa wa kila mmoja.
you've got to be the servant of everyone. And that's what Jesus did.
Na ndiyo lile Yesu alilolifanya.
So in our church, we're looking for leaders
Kwa hiyo katika kanisa letu tunatazama viongozi wale ambao ni watumwa,
who are servants and are happy being servants.
wale ambao wanafurahi kuhudumia watu wengine, kutumikia wengine,
Because we've only got one name
kwa sababu ndipo tutakuwa na jina moja, na jina hilo ndio jina pekee ambalo linapaswa kuwa juu, na hilo ni jina la Yesu Kristo pekee.
that should be high, and that's the name of Jesus Christ. His name's above all other names.
Jina lake ndilo jina lililo zaidi ya majina mengine yote, na yeye ndiye anayestahili utukufu wote.
And he gets all the glory. Somebody say amen.
Acha mtu mmoja aseme amene.
Amen.
Amene kama unakubaliana na haya.
Are we about the glory of Jesus?
Je, sie tuko juu ya utukufu wa Mungu?
Has he got the highest name?
Je, yeye ana jina pekee lililo juu?
Is he the greatest?
Je, yeye ndiye mkuu Yesu?
Yes.
Jibu ni ndiyo, sivyo?
Yes. Yes. So therefore, as we're just his servants.
Kwa hiyo sisi tuko kama vile tu sisi ni watumwa wake, watumishi wake.
We're here to say he's great.
Tuko hapa kwa kusema utukufu na wewe.
We're not here to say I'm great or
Na hatuko hapa kwa kujisifu au kusema mimi tu, kama sio mimi hakuna.
we're not here so that you'd look at us.
Hatuko hapa kwa ajili ya kusema nyie mwe mnatuangalia na kutazama, hapana.
I'm not preaching so you would hear me.
Siko ninahubiri ili nyinyi munisikilize mimi, hapana.
I'm preaching so you would look at him,
Bali ninahubiri ili nyinyi mumtazame yeye.
the author and perfecter of our faith.
Na hiyo ndio mambo ambayo yanatusaidia katika ujengaji wa imani yetu.
We're a church that loves his presence,
Kwa hiyo sisi ni kanisa ambayo tunaamini uwepo wake, na ni familia kwa pamoja,
is a family together, and we serve alongside one another,
na tunahudumiana mmoja kwa mwingine,
putting our egos and our pride to the side,
tukileta kiburi na kujisifu kwetu pamoja chini, ili Mungu Yesu apate utukufu wote.
so Jesus gets all the glory. That's our church.
Hiyo ndio kanisa yetu.
Amen.
Amen.
Let's pray.
Acha tuombe.
Lord Jesus, I pray that this would be really who we are.
Bwana, tunaomba kwamba hii itakuwa jinsi sisi tulivyo,
That we love you with all of our heart, mind, soul, and strength.
ya kwamba sisi tutakupenda wewe kwa akili zetu, nafsi zetu na nia zetu na mioyo yetu wiki yote mzima.
The whole week. When we're at work and At school, as well as at church,
Wakati tunapokuwa kazini, tunapokuwa shuleni, kama vile kanisa Bwana,
that we care about your name.
ya kwamba tutalijali jina lako na kuomba ya kwamba tutapenda mmoja kwa mwingine kama vile familia, kama vile wewe ulivyotupenda,
And I pray that we would love each other as your family, as our very selves, and that we would love being part of a team
na tutapenda kuwa miongoni mwa timu
that says it matters how we all do.
ambayo iko pale kwa ajili ya kuabudu wewe
We're about making each other stronger and better
na kufanya kila mmoja kuwa vizuri na kuwa mwenye nguvu kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo.
for the glory of Jesus Christ. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Unajua, kwa ajili ya utukufu wa Mungu tuko tunapenda tufikie Stockholm yote mzima. Haleluya. Kwa hiyo kama Mkristo ambaye ni Mkristo, ikiwa Mkristo wa kanisa hii yuko na shida yoyote, tusaidiane sisi kwa sisi. Sema Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika kusema kwako ndio inasababisha tunaonyesha upendo wa Mungu. Na hata wapagani, hata Uislamu, akiwa ni jirani yako unajua yuko na shida, fikisha kwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa njia ile tutakuwa tumeonyesha ya kwamba na jirani yangu ni nani, ambayo Yesu alisema kwamba tupendane sisi kwa sisi, alafu tumpende nani? Mungu aliye mbinguni. Haleluya. Tunaanza kwanza sisi kwa sisi. Tukisema sisi kwa sisi, tunaongeza wewe, mimi, jirani na mtu mwingine. Ukimwona hata jirani yako ana shida, leta shida yake kwa kanisa na umwambie shida lako nataka kupeleka kwa kanisa, na watakao kusaidia ni kanisa. Haleluya. Akiwa Muislamu mwambie unaniruhusu hii shida yako nipeleke kwa kanisa, kanisa ikusaidie. Tumuonyeshe upendo wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe tena. Basi tunafika mwisho, tunakwenda kusimama na mama yetu Mubalama atakwenda kutufungia ibada ya siku ya leo kwa maombi. Tunasimama. Karibu kwa maombi.
Mtakatifu, mtakatifu, wewe ni Mungu wa kuishi na kuitika. Mungu, tunasema asante kwa programu ya leo. Najua ulikuwa upande wetu mwanzo mpaka mwisho. Baba, tunakushukuru kwa neema yako. Tumekula, tumekunywa, tumesaza. Tumeshukuru maana uko Mungu wa kweli. Acha yote jirudishe mikononi mwako. Baba, tunakushukuru kwa programu ya leo. Tunashukuru katika semene hii Mungu unaanza nasi na unamaliza nasi. Tunataka kwenda manyumbani kwetu Mungu, tuwezeshe twende kwa amani na salama. Baba, tukifika kunyumba tusikie tena tunakuinua. Baba, tunaomba machache ni kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Twende na amani ya Bwana na tusubirie kwa lugha yetu ya Kinyabwisha. Ibada inatafuta kuanza na saa 8 kwa ajili ya kumwabudu Mungu kwa lugha yetu ya Kinyabwisha. Haleluya.
Unaenda? Ila walu. Unataka tukimbie sasa.
Anataka
Yesu wewe unaisule namba. Hapana wewe acha
Bana vitu gani ufanye mkosa?
Ni pale repetition abakukuya ya pale repetition ya onana. Saa vilikia shukia ni kufanya ikapiga.
Ngoma unaanza ipiga sasa utaki.
Tulana hapa tafuta tuwe nyimbo. Kwa tafuta mwimbaji mwana anaimba na
Ndio ni kanisa.
Hii simu haya stop.